Kuhusu chakula shuleni, mimi ni mwanakamati wa shule, siongei kwa kujisifu wala sitaki nimkwaze mtu. Mimi namsifia sana mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mburahati. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mburahati wamembeza mara kumbeza, lakini lake ni hili. Mheshimiwa Samia Suluhu amesema kwamba watoto wale mashule, basi watoto wale, na amekomaa. Tumeunda kamati, tumeitwa wanakamati, tukaitwa na wazazi wengine wote, wanaokubali wamekubali. Shule ya msingi Mburahati wanapiga msosi sasa hivi, ukienda watoto wanasinzia, wanasahau kwenda hata nyumbani. Wanakula, japo si wote. Kuna wazazi wengine wanaleta kiburi. Sasa kiburi hiki tunawaumiza watoto, kwa sababu mimi nasimamia. Yaani mpishi yupo maalum, hata afisa afya shahidi alikuja kukagua pale.
Kabisa kabisa.
Tunamsimamia mpishi mpaka upakuaji wa chakula, kila mtoto anakula anashiba. Ila tatizo liko kwenye ankara yo. Mheshimiwa diwani anasikia, Mheshimiwa mbunge anasikia, yeye dhahabu, sisi sululu tunamchimba. Tushirikiane, atusaidie kwenye hilo au amsaidie mwalimu mkuu kwenye hilo. Ikiwezekana hata kwa wiki akileta pale kilo 100 za mchele, anabusti watoto. Kuna watoto wana mazingira magumu, ni kweli hawana hela. Hawana hela. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa waziri, napiga magoti mbele yako kwa kusimama, lakini ila kimoyo nimepiga magoti na kuomba mpushi mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mburahati, kwa kweli anakomaa. Tunabeza wazazi, tunafanya nini, tunafanya nini, lakini yapo ya kubeza na yapo ya kuunga.
Safi.
Na nusu ndani ya siku mbili mimi unikatie maji, na kama nina deni kwako, mbona ninapoacha salio langu kwenu hamniletei pongezi kusema kutokana na salio ulioliacha tunakupa basi ofa fulani. DAWASCO wapi mnayumba? Mimi nashangaa. Na lingine wanakuletea bili unit 12 labda 12, basi hiyo 12 itaenda hata mwaka mzima. Usipopiga kelele ni unit 12. Hata kama mvua zinanyesha hujafungua maji siku 6, unit 12 iko pale pale. Sasa unashangaa, mimi sijafungua maji karibu wiki nzima, unit 12 mbona inacheza pale pale? Sisi watu walikuwa wanacheza na unit 24. 24, 24, 24, nikasema ngoja niwatolee ujumbe. Nyinyi ni Watanzania na mimi ni Mtanzania.
Kwa hiyo mwezi huu na mwezi ujao bei haitofautiani.
Haitofautiani, ni pale pale, haijalishi Mburahati au uko nyumbani.
Wakati labda matumizi yamepungua au yameongezeka, lakini iko pale pale.
Iko pale pale. Hata kadri unavyojitahidi ku maintain, useme labda wanasema kinga maji kwa pamoja afu funga bomba tulia. Mimi ndio ninavyofanya. Lakini unit ziko pale pale. Lakini sikatai, mimi nalipa kwa unyonge naumia, lakini nalipa. Ila watupunguzie pia zile message. Subiri siku 30 zikiisha niletee unidai kwamba siku 30 za mkataba zimeisha, mbona kimya? Sio ndani ya masaa mawili epuka usumbufu, epuka usumbufu. Mimi nimechoka kwa hiyo.
Mburahati oye! Mama Honorata oye! Kwanza naomba tusikilizane kwa mawazo mazuri ambayo Bi Honorata Upunda umeyasema, hasa yanayohusiana na sekta ya elimu juu ya umuhimu wa lishe kwa watoto.
Ndio.
Mimi kama mkuu wa wilaya nakupa nafasi ya kuwa balozi wa lishe mashuleni wilaya nzima ya Ubungo.
Ndio.
Safi kabisa. Ushakuwa balozi. Usiondoke hapo, wewe hatujamalizana na wewe. Kwa afisa elimu, mwananchi huyu awezeshwe, atengenezewe sare nzuri ambayo imekuwa labeled balozi wa lishe mashuleni, na muanze kumtengenezea ziara, akutane na kamati za wazazi kwenye shule mbalimbali hasa zinazosuasua, na muitishie mikutano ya wazazi, akawahamasishe wazazi juu ya chakula mashuleni katika wilaya yetu ya Ubungo. Lakini la pili, kwa sababu message zile za epuka usumbufu zimekuwa nyingi, mwezi huu maji unadaiwa shilingi ngapi?
Nadaiwa Yesu wangu kama 30.
30.
Yes.
Haya, mheshimiwa mbunge anakulipia hapa. Usogee hapa, mbunge akulipia hapa. Na 10,000 ya nyongeza. Safi kabisa, makofi mengi kweli kweli. Na nyingine hiyo. Safi kabisa. Mburahati oye!
Sasa balozi, chukua kiti chako uje ukae. Wewe ushakuwa balozi wewe.